Ahlan wa sahlan wa marhaban, ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV popote pale ulipo, karibu sana katika mashindano yetu ya Quran, mashindano ambayo yanafanyika katika wilaya ya Kilwa Masoko. Mashindano haya yanajumuisha mikoa ya Lindi, Mtwara pamoja na Ruvuma, kanda ya kusini. Hapa utaweza kuwashuhudia vijana mbalimbali katika kanda hii wakichuana katika kusoma na kuhifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kabla ya mashindano nitakuwa nao wachambuzi ambao tutaweza kuchambua baadhi ya mambo kuhusiana na kanuni za usomaji na mambo mengine mbalimbali. Lakini baada ya mashindano pia tutakuwa na uchambuzi yakinifu na uchambuzi wa kiufundi kuhusiana na mashindano ambayo yameweza kujitokeza leo. Lakini ukumbuke kwamba mashindano haya mwaka huu yameandaliwa na Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania wakishirikiana na taasisi ya Bi Aisha Foundation. Jina langu ni Hamza Shabani Lusambo, nikiwa na mchambuzi wa masuala ya Qur'an, si mwingine ni Yusuf Qaradawi, kuweza kukuletea kile ambacho kinajiri hapa katika wilaya ya Kilwa katika msikiti mkuu wa Ijumaa hapa Kilwa mjini. Yusuf Qaradawi, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hali yako?
Alhamdulillah, tujambo, tunashukuru.
Hatimaye muda wa kuweza kuwatafuta tena washiriki kwa ajili ya mashindano ya kitaifa imeweza kuwadia.
Naam, sawa.
Mwaka huu naona mambo yamekuwa mazuri kwa sababu kuna muunganiko baina ya Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania pamoja na taasisi ya Bi Aisha Foundation Sururu. Maana yake hii inaashiria nini hasa katika mambo yetu haya ya Kiqur'an?
Alhamdulillah, kwanza ni jambo zuri na ni jambo la kuwapongeza viongozi wetu kuanzia mkurugenzi Sheikh Kaporo pamoja na Bi Aisha Sururu kuunganisha nguvu moja na hatimaye kutafuta mshindi wa mashindano ya kitaifa ambayo atampata mshindi mshiriki ambaye ataweza kupatikana katika tuzo za kimataifa. Jambo hili ni jambo zuri, lakini kwanza lina faida kadhaa. Moja ya faida hizo ni kwamba kwanza watu wanakuwa pamoja katika jambo la Qur'ani, lakini pia ikitokea katika mambo ya Qur'ani pia watu wanakuwa kwa kitu kimoja na tunaweza tukaunganisha nguvu ikawa kubwa zaidi, tofauti na ingefanya Bi Aisha Sururu katika upande wake, lakini na jumuiya ikafanya katika upande wake, ingeonekana kidogo nguvu inakuwa tofauti na watu wakiwa kitu kimoja. Kwa hiyo nadhani mara hii alhamdulillah, mwamko ni mkubwa na alhamdulillah ni jambo zuri la kuungana jumuiya zetu hizi zikawa kitu kimoja, na nadhani mashallah mwaka huu itakuwa ni barabara zaidi kuliko mikoa mingi siku zingine inshallah.
Mchakato wa kuwatafuta washiriki kwa ajili ya mashindano ya kitaifa sio mdogo, ni mchakato mzito kwa sababu tunahitaji watu ambao wako vizuri katika usomaji wa Qur'an. Leo tuko kanda ya kusini na wewe ni miongoni mwa majaji ambao huenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu leo anakwenda kuyajaji mashindano haya. Ni kipi ambacho mtaweza kuzingatia katika kuwajaji na kuhukumu mashindano ya leo?
Alhamdulillah, kwanza katika mashindano ya leo au kwa ujumla mashindano, kinachoangaliwa zaidi ni kwanza tunamwangalia mtoto kahifadhi kweli zile juzuu ambazo zinatajwa kama ni 30, 20, kahifadhi kweli. Hilo ndo lengo la kwanza kuangalia katika hawa washiriki wetu. Lakini mengine kuna furu, kuna asli au usul, lakini pia kuna furu. Furu ndo tutaangalia kwanza mambo ya ahkami tajwidi kidogo, kahifadhi vipi huyu, lakini pia na hukumu mbalimbali za tajwidi katika kuzitamka zile herufi na kuendea husnul ada kwa ujumla katika qiraa yake anaiendea vipi. Hatimaye tutampata yule ambaye atakuwa ni kawatangulia wenzake kwa ubora zaidi, ili aweze kushirikishwa na kanda zingine ambazo mbeleni huko tutakuwa pamoja katika mashindano ya kitaifa.
Ya, tutarajie nini leo katika mashindano yetu?
Alhamdulillah, tutarajia kheri kwa sababu watu wa kusini mara nyingi wameamka, na hapa kuna watu wa Mtwara, kuna Kilwa yenyewe mkoa wa Lindi, lakini kuna watu kutoka Ruvuma mbalimbali wamekuja hapa na wanashauku sasa kusikiliza na kuyaona, lakini tutarajie kheri na Mwenyezi Mungu atawajalia kila la kheri, tuweze kuitangaza kitabu cha Mwenyezi Mungu na hatimaye tupate radhi zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Amin. Shukrani sana akhi Yusuf.
Habibi, assalamu alaykum.
Naam. Salam. Naam, akhi Matembe, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naona tena katika kanda ya kusini
Naam, kama kawaida yetu na ndio imekuwa ni utaratibu wetu kila mwaka tuhakikishe kwamba michujo yetu tunafika katika kila kona ya Tanzania, tusiwanyime watu haki zao za msingi za kuhifadhi kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mpaka tunakuja kufanyia mashindano haya katika wilaya ya Kilwa, inaonekana viongozi kuna kitu ambacho mlikiona katika wilaya hii ya Kilwa kwamba mashindano ya kanda ya kusini yaweze kufanyika hapa Kilwa. Mliona kitu gani katika wilaya hii?
Kuna mengi tumeyaona katika wilaya hii, lakini pia katika utaratibu wetu kabla ya kuiona hii wilaya, lakini pia katika utaratibu wetu kwamba tunahamasisha Qur'ani katika kila mkoa, katika kila wilaya. Kwa hiyo tunapoona hapa kuna haja kwenda kuamsha watu, kwenda kuhamasisha watu, kwa hiyo tunapeleka jambo letu mahala hapo. Kwa hiyo safari hii tumeonelea kwamba tuje hapa Kilwa. Kilwa ni mji wa kihistoria, Kilwa ni mji ambao una mambo mengi, Kilwa ambao wanazuoni wengi wamepita katika eneo kama hili. Tukasema pia tuje kuienzi Qur'ani kwa kufanyia mashindano ya kanda ya kusini kwa mwaka huu wa 2024 kwa ajili ya kuwatafuta washiriki wa kanda hii ya kusini.
Tunaona muunganiko mkubwa sana baina ya Jumuiya ya Kuhifadhisha Qur'ani Tanzania pamoja na taasisi ya Bi Aisha Foundation, ambapo hapo awali Bi Aisha alikuwa anaandaa mashindano yake pamoja na jumuiya wakiandaa mashindano yake. Kipi kimechagiza jambo hili?
Unajua hili jambo sisi wote tunafanya jambo moja, yani jambo letu ni moja, kujenga au kutoa hamasa kwa vijana wa Qur'ani. Waswahili wanasema kwamba tunajenga nyumba moja, haina haja kunyang'anyana fito, kwa sababu yote nyumba tunayojenga ni hii. Kwa hiyo ukianzia upande huu, mwingine akaanzia upande ule, wote sisi tunajenga nyumba. Kwa hiyo tukaona kwamba haina haja kwanza kutokuungana wakati wote lengo letu ni kutoa hamasa. Bi Aisha anatoa hamasa ya Qur'ani, jumuiya inatoa hamasa ya Qur'ani. Kwa hiyo tukaungana ili tuzidishe nguvu yetu, na alhamdulillah kwa mwaka huu sasa tunaona kwamba sasa nguvu inazidi kuongezeka na kwamba umoja ni nguvu, na leo tunaona kweli mashallah mambo yanaenda vizuri.
Mchakato wa kuwatafuta hawa washiriki, maana yake ni kwamba washindi watakaopatikana hapa ndio watakwenda kuungana na washindi wengine katika kanda zingine kwa ajili ya hayo mashindano ya kitaifa.
Naam, naam. Bila shaka hawa watakaoshinda leo hapa ndio watawakilisha kanda hii ya kusini ambako watakutana na wale walioshinda kanda ya kaskazini, kanda ya ziwa, kanda ya kati na kanda zingine. Sasa tunaenda kuungana nao, ndio tunaunda timu ya kitaifa, na hii ndio inavyotakiwa, na huu ndio utaratibu uliokuwa wa halali. Kwa hiyo
Na pale ndiko atakapopatikana mshindi wa juzu 30 ambaye ataiwakilisha Tanzania katika tuzo za kimataifa.
Huyo hapo ndo tunamtafuta ule mwakilishi wa kimataifa ambaye ataiwakilisha na kuibeba bendera ya Tanzania kwa ajili ya mashindano yetu ya kidunia au ya kimataifa.
Leo yanafanyika mashindano hapa kusini. Kuna sehemu nyingine ambako mashindano yanafanyika?
Wakati leo tunafanya hapa kanda ya kusini katika wilaya ya Kilwa, lakini kuna wenzetu wengine wako kanda ya kaskazini ambako yanafanyikia katika mkoa wa Kilimanjaro na wilaya ya Moshi mjini pale. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza na kule mchakato unaendelea au mchujo au mashindano ya kanda hiyo ya kaskazini wanaendelea.
Mwanzo awali ulisema kwamba Kilwa ni miongoni mwa miji ya kihistoria na ndio maana mmefanyia hapa, lakini pia ni kushajiisha na kuhamasisha Qur'an. Kuna wilaya ambazo bado ziko nyuma sana katika masuala ya Qur'an na mikoa, ikiwepo mkoa wa Rukwa kwa maana ya Sumbawanga. Ni lini jumuiya itapanga kwenda kufanya michujo kama hii katika wilaya kama hiyo ya Sumbawanga ambako wako vijana wamehifadhi Qur'an lakini hamasa hazipo?
Insha Allah, insha Allah tunaahidi kwamba sisi ndio, huu ndio utaratibu wetu kwamba tunahama wilaya hadi wilaya, mkoa hadi mkoa. Kwa hiyo insha Allah naahidi kwamba ipo siku tutajikuta kwamba tuko Sumbawanga kwa ajili ya kutoa hamasa, kwa sababu wilaya za Tanzania ziko nyingi, mikoa ya Tanzania iko mingi, hatuwezi kuifanya kwa mara moja. Kwa hiyo tunaenda kidogo kidogo, na hata ukichunguza tulianza hapa, tumefanyia Mtwara, kwa hiyo tumefanyia sijui na wapi sehemu zingine. Kwa mfano kanda ya kaskazini tumefanyia Arusha, tumefanyia Tanga, leo tuko Kilimanjaro. Tunataraji mwakani tuwe Manyara, tuhakikishe kwamba ile. Kwa hiyo tunataka tuhakikishe angalau tuwe tunatembea kama kwenda kuhamasisha, kwa sababu tukimaliza mashindano tunakuwa tuna imani tumeacha athari fulani kwa wakazi wa eneo hilo.
Kwa hiyo mwakani utarajie kwamba mashindano kama haya kwa kanda ile ya Mbeya Iringa yanafanyika Sumbawanga.
Kwa kweli kwa hapa siwezi kuahidi moja kwa moja, lakini mipango hiyo ipo. Inshallah itakapokuwa limekaa sawa basi tutajulishana inshallah.
Shukrani sana Sheikh Matembe.
Amina inshallah.
Mashindano mema.
Nawe pia nikutakie.
Naam, ndugu mtazamaji wa Ibn Jazar TV, nilikuwa naye Al-Habib Sheikh Said Matembe ambaye yeye ndio Mratibu wa mashindano kanda ya Kusini. Moja kwa moja ni kukaribishe katika mashindano haya ya leo uweze kuwaona the way vijana wanavyochuana katika kukisoma na kuhifadhi Quran. Na baada tu ya mashindano tutakuwa na uchambuzi wa kiufundi kuhusiana na mashindano ambayo yameweza kujitokeza leo. Karibu sana, jina langu ni Hamza Shabani Nusambo, nyuma ya kamera ni Muhammad Isa Gingi.